Chini Bwana, msalaba wako Yesu, hata hili litapita Bwana, kama yale chini ya msalaba wako Yesu we, hata hili litapita Bwana, kama yale chini ya msalaba, msalaba wako Yesu we, hata hili litapita Bwana.
Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako.
Nataka nikae nawe,
My God. Hallelujah.
napenda niishi nawe, nataka nikae nawe, napenda niishi nawe, nataka nikae nawe,
Thank you, Jesus.
napenda niishi nawe, nataka nikae kwenye pendo lako, nataka nikae nawe, nataka nikae Bwana nawe,
Nataka nikae nawe,
napenda niishi nawe Bwana.
napenda niishi nawe,
Unaweza ukainua mikono yako juu ukamwambia Bwana, nataka nikae nawe.
nataka nikae nawe,
Mwambie tena, ninapenda niishi nawe Bwana.
napenda niishi nawe,
Nataka
nataka nikae nawe,
oh, napenda
napenda niishi nawe,
nataka
nataka nikae nawe,
nikae, napenda
napenda niishi nawe,
niishi nawe, oh, nataka Bwana
nataka nikae nawe,
nikae nawe Yesu, napenda niishi nawe Bwana, nataka Bwana
napenda niishi nawe, nataka nikae nawe,
nikae Yesu, napenda
napenda niishi nawe,
oh, Yesu we, nataka
nataka nikae nawe,
nikae, nikae Bwana Yesu, nataka, ninapenda, ninapenda Yesu, nataka nikae na wewe, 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 nikae nawe Yesu, napenda niishi nawe, niishi nawe, niishi nawe.
napenda niishi nawe, nataka nikae nawe, napenda niishi nawe.
Endelea kuliazimisha jina la Bwana. Woo! Ninataka kukaa kwenye pendo lako, ninataka kukaa nawe Yesu. Kwako kuna amani Bwana, kwako kuna kuwezesha Mfalme, kwako kuna kuinuliwa Yawe, Kwako kuna kuinuliwa Yawe, kwako kuna kuinuliwa Yawe, kwako kuna kuinuliwa Yawe, kwako Yesu, kwako Yesu, kwako Yesu, wewe wewe Yawe. Nataka nikae nawe, napenda niishi nawe Bwana, nataka nikae kwenye pendo lako Mfalme, kwenye uwepo wako Bwana, kutafakari uzuri wako, kutafakari ukuu wako. Kwako kuna baraka, kwako kuna kuwezeshwa, kwako kuna kutiwa nguvu, kwako kuna kuinuliwa, kwako kuna amani, kwako kuna uzima. Yesu, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunapenda kukaa kwenye pendo lako, maana kwako ndiko kuna majibu ya ukweli, maana kwako kuna ushindi, maana kwako kuna kuwezeshwa, maana kwako kuna kutiwa nguvu. Hata pale tunapoona kushindwa, lakini yupo mtetezi wetu yu hai. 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 Yupo mtetezi wetu. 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 Yupo mtetezi wetu.
Yes.
Yupo mtetezi wetu.
Yes, Lord. Yes, yes, yes.
Yupo mtetezi wetu. Yupo mtetezi wetu.
Rabakorobos. Mandorobokoriandarabasako. Rabashandarabas. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Umekaa, naomba usimame. Mungu wetu yuko hapa na nguvu za Mungu ziko hapa, na ni siku ya kwanza, upako wa Alfa uko katikati yetu, na Mungu anataka kututetea katikati ya maadui, anataka kupigania katikati ya maadui. Kwa hiyo nilikueleza asubuhi, unapokuja mbele za Bwana katika wiki hii, ukifika tu pale mlangoni, jiconnect na uwepo wa Bwana ulioko mahali hapa. Nyanyua tu mikono yako juu. Rabashanda rabasako mandarabakorobosiki. Na nilikwambia Mungu ametupa wimbo wa kuimba wimbo huu wa wiki hii. Nataka tuimbe hapa, imba kwa kutafakari, imba kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Na unajua huyu mwimbaji alikuwa anaimba maneno yanayotoka ndani ya moyo wake, anamaanisha ya kwamba Yesu unipendaye. Maana yake alikuwa amezungukwa na maadui ambao wanamchukia, ambao hawatamani kuona anachofanya, ambao hawapendi kuona maisha yake, ambao hawapendi kuona anachofanya. Kwa hiyo akajua ya kwamba yuko Yesu ambaye akikupenda hatazami mazingira yako, anachotazama ni alichofanya msalabani kwa ajili yako.
My God.
Kwa hiyo huyu mwimbaji alijua ya kwamba pamoja na kwamba watu wote wananichukia, yuko Yesu anayenipenda, yuko Yesu anayenipenda, yuko Yesu anayenipenda. Oh, rikashata, yuko Yesu anayekupenda.
Jesus.
Hata angalia cheo chako, hata angalia kazi yako, hata angalia maisha yako, atakachoangalia ni damu yake ambayo ilimwagika msalabani kwa ajili yako. Orobo sakarabasanda, robo koria, orobo sandarabasa, orobo koria ndarabasaka, karabashanda, orobo sakarabashakarabasa.
Oh, thank you,
Nyanyua mikono yako juu.
Yesu nipendaye,
Funika macho yako, imba kwa kumaanisha.
kwako nakimbilia, Ni wewe utoshaye,
Yes.
mwovu akinijia. Yesu nipendaye,
Yeah.
my God, ni wewe mwovu yafiche
Ubavuni
mwako maisha, oh,
ifikishe mbinguni,
uokoe moyo wangu,
okoe moyo
sema yafiche
yafiche ubavuni mwako maisha yangu ifikishe mbinguni.
ubavu mwako maisha ya, oh, nifikishe Bwana,
Mwambie Bwana, mwambie Bwana aokoe maisha yako.
oh, sema yafiche
Fiche ubavuni mwako maisha yangu ifikishe mbinguni, okoe.
mwako maisha ya we Bwana, oh, ngome nyingine sina, nategemea kwako,
Mweleze Bwana, mwambie huna msaada mwingine ila yeye. Yes, Lord.
usinitupe Bwana.
Usini tupe
Mwambie nipe neema yako.
ni.
Sema tena, ngome nyingine sina,
Mweleze Bwana, mweleze Bwana, tunategemea kwake.
usinitupe Bwana,
Tupe
nipe neema yako,
neema yako inakuamia
ninakuamania kuama mwenye kuniwezesha,
mwenye kuniwezesha shariwa ni.
shari wanikingia, shari wanikingia, vitani,
Oh, vitani, vitani anatosha. Ropokoria orobosaka robokoria narabasaka rikoshata kando robokoria narabasaka.
vitani, vitani, ninakuamini
Oh, mwenye kuniwezesha rabokoria narabasaka
mwenye kuniwezesha, mwenye kuniwezesha,
zesha shariwa
shari wanikingia, wanikingia asubuhi na mchana na jioni, jioni na asubuhi Bwana.
kia vitani wanitosha inaku amania
Sema tena, nina my God, mwenye kuniwezesha, mwenye kuniwezesha, shari wanikingia,
mwenye kuniwezesha shariwa
oh, vitani.
kia vitani wani.
Hey. Sema tena, nina
Mwambie Bwana, yes, yes Lord, yes,
mwenye kuniwezesha, mwenye kuniwezesha, shari wanikingia,
mwenye kuniwezesha. Rapakorobosa riko shandarabosa
shari wanikingia vitani,
kia vitani wanitosha
nakutaka, nakutaka, my God, vyote napata kwako Jesus.
taji yote napata kwako,
Niwapa muhitaji,
Wapo.
Niwapo mhitaji utanijaza.
Oh, ni mwaka uliokubaliwa. Atakupa unachohitaji, maana ni mwaka uliokubaliwa.
Nao
Oh, angukao
wanyonge wape nguvu,
wape
poza
zawa
poza wauguao, uongoze.
bongo
Jesus, sema tena nao
oa
wanyonge wape nguvu, wanyonge wape nguvu, poza wauguao.
zawa
Jesus,
wao
my God, my God, sema tena nao
oa angukao
wanyonge wape.
nyonge
Jesus,
wa
my Lord Jesus. Bwana umeniosha, my God, moyo kwa damu, neema ya kutosha
ya kutosha.
yapatikana kwa. Hebu sema tena, Bwana umeniosha,
Hebu inua mikono yako, mwambie Bwana amekuosha kwa damu yake.
my God, moyo,
Yes, Lord.
neema ya kutosha
Yes. Ya kutosha.
yapatikana kwako.
Mati
Hey! Kwako Bwana
wako Bwana
ninaona kisima
ona kisima
cha uzima.
uzima
Oh, mwangu moyoni.
moyoni.
Mwambie Bwana, bubujika, bubujika, bubujika
Yes, Lord.
kwako Bwana.
Wako Bwana
My God, kisima, kisima
kisima cha uzima wa moyoni Bwana.
weye bubujika daima.
Yes, Lord. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Mandarabakorobosaka. Unajua huyu mwimbaji wa huu wimbo alikuwa anapita mahali pagumu, na maadui zake walikuwa wanasema ameshakaukiwa, ameshakaukiwa, ameshakaukiwa. Na maadui zake walikuwa wanasema amekaukiwa kwa sababu ya uovu wa makosa na dhambi zake. Lakini huyu mwimbaji akajua ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema. Rika shandarabasaka. Oh, mahali ambapo amebeba makosa yake, akasema ya kwamba Bwana umeniosha kwa damu yako. Oh, rika shata. Oh, mahali ambako wanajua kwamba ameishiwa, akawatangazia ya kwamba neema ya kutosha yapatikana kwa Bwana. Rika shata. Oh, mahali wanajua ya kwamba hawezi kusonga mbele, akasema ya kwamba ndani yangu, oh, ninaona visima vya maji. Rika shata. Oh, Bwana achilie visima vya maji ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Oh, mahali walipojua umekaukiwa, Bwana aongeze neema juu yako tena, juu yako tena. Oh, robo saka raba shanda rabasa. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Kwako
Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni, Bwana
yes.
Bubujika daima kwako Bwana, naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika kwako Bwana,
Yes. Kisima cha uzima. Kisima cha uzima. Oh, mwangu moyoni. Mwangu moyoni. Bubujika. Bubujika. Ropokorio. Robo saka. Robo koriandarabasa. Yes, Lord. Yes, Lord.
kisima
Mandarabashaka rabasa.
mwangu
Moyoni Bwana.
bubujika, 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 bubujika kwako Bwana,
Bubuji. Jiachilie mbele za Bwana. Robo korobo saka.
my God, kisima
Yes. Kisima cha uzima. Kisima cha uzima. Rapakoria shaka.
mwangu Bwana moyoni bubujika, bubujika, bubujika kwako Bwana,
Yes. Yes. Bwana.
kisima, kisima mwangu
Moyoni Bwana.
bubujika
Uji. Hata.
te.
Makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele. Rabakorobo shata. Kandorobo ribosha. Robo bokoriandarabasaka. Orobo koriandara.
We bless your name.
Rikandarabako.
We bless your name.
Rikandarabasa. Rikandarabako. Oh! Rikashata. Karobo koria.
We bless your name.
Orobo sana. Robo koriandarabashanda. Randorobo koria. Oh, ribosata.
My God.
Karoborianda. Roborisa. Roborika. Roborikasha. Oh, rapako. Karabashanda. Rikandarabako. Oramandarabasaka. Karabasheke. Rikashandarabasaka. Ninaomba uketi kwenye upo Bwana, tufanye jambo hapa. Tufanye jambo hapa. Yes. Mkono wako mmoja weka kwenye moyo wako, mwingine nyonyo juu kwa dakika chache. Kwa dakika chache. Mandarabasaka rabashanda. Iko neema, iko neema. Iko neema. Funika tu macho yako. Na inategemea kiu ulio nayo ndani ya moyo wako. Na Mungu aliwaponya waliokuwa na haja ya kuponywa. Waliokuwa na haja. Na Mungu anaachilia neema juu ya watu wenye haja ya kupokea neema. Haja ya kupokea neema. Biblia anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ribo shandarabasaka robokori andarabasaka. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Oh, Yesu asingesema sentensi ya namna hiyo kama mafuta ya kufungua waliofungwa kama hayako juu yake. Kama hayako juu yake. Oh, na uwe na uhakika Mungu asingetupa somo hili kama mafuta ya kutangaza uhuru kwa waliofungwa kama hayako mahali hapa. Oh, rika shandarabasata. Nguvu za Mungu zinapita juu yako, upako unapita juu yako, upako unapita juu yako. Rika shanda, oh rabasaka, karabashanda. Oh, upako unapita juu yako. Inategemea haja ya moyo wako, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako. Oh, inawezekana unasema ya kwamba mwalimu, nimekaa hapa yatosha, nimezalauliwa yatosha, oh, nimekuwa na ugonjwa yatosha. Pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako sasa. Pokea, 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 pokea. Yes, watu wanapokea, watu wanapokea, bado wewe, bado wewe, bado wewe. Watu wanapokea, ndio, watu wanapokea, bado wewe, bado wewe, bado wewe, bado wewe, bado wewe. Rabo sakarabashanda rabasa. Iko nguvu ya Mungu inapita. Iko nguvu ya Mungu inapita. Iko nguvu ya Mungu inapita.
Na nasikia ndani yangu Mungu akisema ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Oh, sijajua Mungu anasema na nane. Sijajua Mungu anazungumza na nane. Lakini ndani yangu nasikia ya kwamba now is the year, is the year. Oh, ni mwaka uliokubaliwa kwa ajili yako. Upako unapita juu yako hapo nyumbani unapotutazama kwenye television, upako unapita juu yako hapo kitandani, hapo hospitalini. Oh, ni mwaka wako uliokubaliwa wa kunyanyuka tena, wa kuinuka tena. Rapako karabasanda hariamandaria sata karabashika. Oh, upako, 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 upako unapita juu yako. Oh, rikashata. Hao maadui zako wakiuliza, tunawaambia ya kwamba ni mwaka uliokubaliwa, ni mwaka uliokubaliwa. Oh, ni mwaka uliokubaliwa. Karabasa, karabasha, karabasa. Yes. Yes, iko nguvu inapita. Iko nguvu inapita. Mwaka uliokubaliwa unaambatana na neema ya Mungu. Unaambatana na neema ya Mungu. Iko neema inapita juu ya watu hapa jioni ya leo. Unahitaji hiyo neema, nyanyua tu mkono wako juu. Na sasa hivi kuna nguvu zinapita zisizo za kawaida. Wakati naomba juu ya wiki hii, Mungu alinionyesha atakavyohudumia watu. Kwa hiyo sina shaka na Mungu nayemtumikia, kwa sababu alinihakikishia atashuka, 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 atashuka na moto, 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 na moto. Aliniambia atashuka na moto. Haya sasa huo moto ulao upite, upite juu ya huyo dada na juu ya huyo mama na juu ya huyo baba. Amesubiri muujiza wake kwa muda mrefu. E Bwana, ni mwaka uliokubaliwa kwa ajili yake. Apokee sasa, apokee sasa, apokee sasa kwa damu ya Yesu. Apokee sasa, apokee. Kuna nguvu za Mungu zinapita sasa, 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 sasa. Rikashata. Kuna nguvu za Bwana, oh, zinapita, zinapita mpaka kwenye biashara yako, mpaka kwenye kampuni yako, mpaka kwenye ndoa yako, oh, na kwenye masomo yako zinapita, na kwenye mwili wako. Ramandarabasaka, oh, rikashata karabasanda, oh, robosaka, robo shanda, robo riasata, robo riakara, oh, robosata. Pokea sasa kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigeregere. Yes Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani namna hii. Wangapi wanajua ni mwaka wao uliokubaliwa? Wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigeregere. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya neema hii ambayo amenipa ya kusimama kwenye madhabahu hii tena. Na kwa moyo unyenyekevu ninamshukuru mchungaji wetu, baba yetu Daktari Eliona Kimaro kwa kutupa neema hii ya kuendelea kumtumikia Mungu katika madhabahu hii. Mungu ambariki sana. Hebu tumpigie makofi kwa ajili yake. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yake. Mungu akubariki mahali popote ulipo, tunajua unatufuatilia. Mungu akubariki sana. Na kabla sijaendelea, nikuletee matangazo machache ya kwamba siku ya Alhamisi tutakuwa na maombi maalum, na Mungu ametuhakikishia kutuhudumia. Kwa hiyo unatusikiliza kwa njia ya television, kwa njia ya redio, mahali popote ulipo, na kwa njia ya mtandao. Siku ya Alhamisi na Ijumaa tutakuwa na maombi maalum, na tunategemea kuwa na watu wengi. Kwa hiyo jitahidi uwahi, na Mungu ameachilia upako na neema ya kitofauti katika wiki hii, na ni mwaka uliokubaliwa. Kwa hiyo kuna mambo yatafanyika Alhamisi ambayo miaka mingine hayakuwahi kufanyika, yatafanyika kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunazo diary zetu za usharika.
Kwa wale ambao bado hamjapata, mnaweza mkapita pale nyuma au kwa wazee wa kanisa watakupatia diary yako, ni muhimu sana. Lakini pia tunazo t-shirt ambazo ni za neno ambalo Mungu ametupa kutembea nalo katika mwaka huu. Kama haujapata, hakikisha unapata. Na wengine ndio t-shirt ambayo tunashinda tumevaa kila siku, kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Upako wako wa Alfa uwe pamoja nasi tena tunapojifunza maneno yako. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako kulinena neno lako katika ujasiri na usahihi wote, sawa sawa na inavyonipasa kunena, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Somo letu lina kichwa kinachosema msaada wa Mungu, msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Na maneno yanayotuongoza ni kitabu kile cha Isaya, ile sura ya 61, ule mstari wa kwanza na wa pili, na kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza na wa pili, alafu na ule mstari wa 5. Nisome Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi: Roho wa Bwana Mungu, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Alafu nenda kwenye kitabu kile cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka ile sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutasoma kitabu cha Joshua, samahani, kitabu cha Joshua au Yoshua sura ile ya kwanza, ule mstari wa kwanza mpaka wa pili na ule wa 5. Anasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Ule mstari wa 5 anasema, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Tuangalie pia kwenye kile kitabu cha Luka, kitabu kile cha Luka ile sura ya 4 na ule mstari wa 16 mpaka ule wa 21. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 21. Anasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Sasa cheki, baada ya kumkazia macho, mstari wa 21 akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi nilikueleza ya kwamba hili somo ni kwa ajili yako binafsi.
Kwa sababu inawezekana kabisa kuna vitu kwenye maisha yako katika miaka ambayo imeshapita kwenye maisha yako umekuwa ukitamani kufanya au vitokee na havijatokea au havijafanyika, na si kwa sababu hupendi, lakini kwa sababu ya upinzani wa maadui kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anapoleta somo la namna hii, maana yake anazungumza na wewe binafsi. Wanaosikiliza kupitia madhabahu hii ni maelfu ya watu, lakini ujumbe huu sio kwa ajili ya maelfu ya watu, ni kwa ajili ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Na katika mistari ambayo tumesoma, wale ambao tulifuatana asubuhi, nilikueleza kuna mambo mawili katika hiyo mistari ya Isaya ambayo tunahitaji kuyatazama kwa ukaribu tunapoweka utangulizi katika upako huu wa Alfa. Na neno la kwanza nilikueleza ni lile neno analosema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na neno la pili nikakwambia ni lile neno analosema na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Na asubuhi nikaanza kukuwekea utangulizi na nikakupa jambo la kwanza. Jambo la kwanza tukaanza kuangalia maana ya mwaka uliokubaliwa, na nikakupa tafasiri moja, na yenyewe sikuielezea vizuri kwa sababu ya muda. Nataka pia nianzie hapa jioni hii ya leo, kwa sababu nisipoweza kukuwekea utangulizi mzuri tunapoelekea huko ndani itakuwa ni ngumu sana kuelewa. Na Alhamisi pia Mungu amenipa ujumbe maalum ambao ni kwa ajili ya kila mtu, Alhamisi na Ijumaa. Na Mungu atatusemesha vitu ambavyo kutoka kona mbalimbali ambayo inawezekana pengine hata hujawahi kusikia, lakini kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza nilikwambia nini maana ya mwaka uliokubaliwa. Nikakupa tafasiri ya kwanza. Tafasiri ya kwanza nikakwambia mwaka uliokubaliwa maana yake ni mwaka ambao una kibali cha Mungu cha wewe kupata msaada kutoka kwa Mungu wa kupata vitu ambavyo ulitamani kuvifanya au kuvipata, lakini haukuvipata kutokana na upinzani wa maadui zako. Kwa unaposikia Mungu anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, maana ya kwanza anazungumzia ya kwamba huu mwaka kuna kibali nitaachilia juu ya watu, na hichi kibali ni kwa ajili ya kuwapa msaada. Huu msaada ni kwa ajili ya kuwasaidia kupata vitu ambavyo walitamani kuvifanya au kuvipata, lakini hawakuvipata kutokana na upinzani wa maadui zao. Na labda nikupe huu mstari niliwahi kukueleza, utanielewa ninachosema. Angalia kwenye kitabu kile cha Yoeli 2:25. Yoeli 2:25. Angalia kwenye kile kitabu cha Yoeli 2:25. Tusome tena pale, alafu hii point sasa angalau utaielewa tutakapokuwa tunaanza kuingia ndani. Kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 na ule mstari wa 5. Anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Hebu sema hiyo miaka iliyoliwa. Sema kwa sauti, hiyo miaka iliyoliwa. Kwa hiyo unagundua kabisa ya kwamba kuna watu ambao miaka yao imeliwa, maana yake miaka yao imepotea. Kwa lugha ya somo hili, kuna vitu walitamani kuvipata katika hiyo miaka, lakini hawakuvipata. Kuna vitu walitamani kufanya katika hiyo miaka, lakini hawakufanya. Na kilichopelekea wasifanye au wasipate ni kutokana na upinzani ulioinuka kwenye maisha yao unaotoka kwa maadui zao. Kwa hiyo Mungu anaposema sasa ni mwaka uliokubaliwa, maana yake nitaachilia msaada wa wewe kufanya vitu ulivyotamani kufanya miaka iliyopita na havikufanyika. Nitaachilia msaada wa wewe kupata vitu ambavyo ulitamani kupata miaka iliyopita na haukupata. Na mwaka huu utapata kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Maana yake kuna msaada nitauachilia juu yako. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua ya kwamba Joshua, Musa amekufa, sasa ni msimu mpya umefunguka mbele yako. Sasa basi, katika huu msimu mpya Wewe ndiye utakayewaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Na katika haya majira mapya, Joshua, nataka ujue ya kwamba hakutakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Sio kwamba hawapo, wapo, lakini wakijaribu kusimama mbele yako kukuzuia, watagundua kwamba mwaka huu umekuja na msaada wa Bwana kwenye maisha yako ambao unakusaidia kupita mahali ambako miaka iliyopita haukupita, kufanya vitu ambavyo miaka iliyopita haukuweza kufanya. Kwa hata maadui zako waliozoea kukupinga miaka iliyopita, mwaka huu wakijaribu kukupinga, watakutana na mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuchambue huu mstari angalau kidogo tu, na tunapoendelea tutaendelea kuchambua. Wakati Mungu ananifundisha, unisikilize vizuri. Nataka nikuwekee utangulizi. Usipoelewa hapa, vitu ambavyo Mungu atakuwa anaviteremsha hapa hutavielewa. Kwa utege masikio vizuri. Wakati Mungu ananifundisha somo hili na akadondosha mstari huu wa Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili, nilikuwa niko mlimani naomba, na saa hiyo ninajiandaa kwa ajili ya wiki hii, na nimebeba ujumbe wangu wa familia. Kama mnavyojua, Mungu amenipaka mafuta kwenye mambo ya familia, na Mungu ameshanipa ujumbe kwa ajili ya kusimama unaohusu familia. Ghafla Mungu akateremsha huu mstari na ukaanza kupiga kelele ndani yangu. Nikamuuliza Mungu, maana yake nini? Ukaendelea kupiga kelele. Alafu nikasikia kama vile sauti ya maji mengi ikisema, now is the year. Sikuelewa. Nikasikia tena sauti ikisema sasa kwa Kiswahili ya kwamba huu ndio ule mwaka uliokubaliwa. Kwa hiyo nikaelewa aliponipa Isaya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili, nikaelewa. Na akaniambia nataka huu ujumbe ukawaambie watu, kwa sababu ni ujumbe ambao ni mahubiri ya Yesu ya kwanza. Ametoka mlimani kuomba, hajawahi kufanya huduma mahali popote. Ameingia hapo akapewa kitabu. Na unajua sio kwamba labda hicho kitabu kilikuwa kimefunguliwa kwamba Yesu ukifika tayari tumeshakuandalia kuna mahali utasoma. No, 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 no. Yeye alipewa kitabu, alipewa chuo. Alipopewa chuo, Biblia inasema akatafuta, akafungua, akatafuta mahali palipoandikwa. Halafu akaanza kuambia Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana yake nimekuja na msaada kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akawaeleza. Alafu mstari wa pili anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Alafu hakuishia hapo. Wakati wale watu wanamshangaa, akaanza kusema kwa sauti, leo maandiko yametimia. Wakati Mungu ananifundisha, ikabidi nianze kutafuta huu mstari katika Biblia mbalimbali, na nikasoma version mbalimbali za Biblia. Na unapokuwa mwalimu kama sisi, hauhitaji kusoma Biblia moja tu, unahitaji kutafuta na kutafuta. Na nikasoma Biblia ya kwanza ya Kiingereza ambayo ni Biblia ya, niliangalia Biblia mbili. Biblia ya kwanza niliyoitazama niliangalia Common English Bible. Common English Bible. Common English Bible, ule mstari wa pili anaposema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwenye Common English Bible anasema hivi, to proclaim the year of the Lord's favor and a day of vindication for our God, to comfort all who are mourning. Anasema to proclaim the year of the Lord's favor and a day of vindication for our God, and to comfort all who are mourning. Kwa nini nimekupa tafasiri hii? Katika tafasiri hii nimetaka nikuoneshe mambo mawili yaliyotumiwa hapa. Neno la kwanza lililotumiwa anasema hivi, to proclaim the year of the Lord's favor. Hebu sema favor. Sema kwa sauti favor. Maana yake favor Maana yake favor, maana yake ni upendeleo. Favor ni upendeleo, au favor maana yake ni neema. Hebu sema upendeleo. Hebu sema neema. Kwa hiyo anaposema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, maana yake ni kwamba Mungu anataka tujue ya kwamba huu ni mwaka ambao Mungu ataachilia upendeleo kwenye maisha yako. Oh, sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Mungu anataka tujue ya kwamba katika mwaka huu Mungu amejipanga, amejiandaa, yuko tayari kuachilia upendeleo juu ya maisha yako. Na si tu kuachilia upendeleo, lakini amejiandaa au yuko tayari kuachilia neema juu ya maisha yako. Kwani kwa sababu ndio mwaka ambao umekubaliwa. Sasa unisikilize, hata achilia upendeleo kwa sababu unastahili, au kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wengine, au kwa sababu wewe unajua kuliko wengine. Ataachilia upendeleo kwa sababu ndio mwaka uliokubaliwa kwa ajili yako. Na Mungu alipozungumza na sisi, alipokuwa anatuandaa kwa ajili ya mwaka huu, na alikuwa anatusemesha mtumishi wa Bwana baba yetu Dr. Kimaro, akapewa ujumbe wa mwaka mzima ya kwamba start your impossible, just do it. Maana yake Mungu alikuwa anatutangazia ya kwamba katika mwaka huu kuna upendeleo wa kufanya mambo ambayo miaka mingine yalionekana magumu kwenye maisha yako, mwaka huu yatawezekana. Kwa nini? Kwa sababu kuna neema imeachiliwa na kuna upendeleo umeachiliwa. Kwa hiyo ndio maana mtumishi wa Bwana Mungu akamsemesha, waambie just do it. Kwani kwa sababu kuna Lord's favor. Wangapi wananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la pili katika hii Common English Bible ambalo nitaka uone ni neno vindication. Na kama ungeweza tungeandika haya maneno yatakusaidia kufuatilia somo hili. Neno la kwanza nimesema ni favor. Favor nikakwambia maana yake upendeleo au neema. Kwa nikakwambia kwa hiyo Mungu anataka tujue huu mwaka ni mwaka wa upendeleo, ni mwaka wa neema ya kimungu. Na nilikuwa nazungumza na watu fulani mahali nikawaambia mwaka huu ninamwamini Mungu ya kwamba lazima nitaenda kupiga injili huko nchi za wengine huko, mwaka huu ninaamini. Na hao watu wakaniambia, mwalimu, kwa mahubiri yako hayo uende nje. Nikamwambia mwaka huu sitaenda kwa sababu najua kuhubiri sana. Ninaenda kwa sababu ni mwaka wa upendeleo, ni mwaka wa neema. Wangapi wananielewa hapa nachosema? Kwa hiyo kuna vitu utafanya kwenye maisha yako, kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako katika mwaka huu ambavyo havijatokea kwenye miaka mingine. Sio kwa sababu unajua, sio kwa sababu una upako, sio kwa sababu wewe unajua kuliko wengine. Ni kwa sababu ya upendeleo wa kimungu ambao utaachiliwa juu yako katika mwaka huu, na kwa sababu ya neema ambayo itaachiliwa juu yako katika mwaka huu. Kwa hiyo katika mwaka huu, kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa, my impossible yako. Tupungiane mkono namna hii. Okay. Neno la pili walilotumia ni neno vindication. Hebu sema vindication. Unafundishwa na a teacher by professional, kwa hiyo usishangae nikikazia hiyo. Hallelujah. Neno vindication maana yake, au neno vindication limetokana na neno vindicate. Vindicate. Na neno vindicate lina maana ya kulipiza. Vindicate maana yake lipiza. Sasa kwa nini Mungu anasema atalipiza? Au kwa nini Mungu alipize? Mungu alitaka tujue ya kwamba katika mwaka huu amejipanga kulipiza kisasi juu ya maadui zako wote waliopigana na wewe katika miaka iliyopita. Amejipanga kulipiza kisasi. Na Biblia inasema kisasi ni juu ya Bwana, sio juu yako. Kwa hiyo inawezekana kabisa ya kwamba katika miaka ambayo imepita Kuna vitu ambavyo maadui zako wamezuia usipate. Kuna baraka ambazo maadui zako wamezuia usipate. Kwa hiyo kuna miaka ambayo umepoteza, kuna miaka ambayo imeliwa, kuna muda ambao umepotea. Na ukijitazama kabisa level ya maisha yako, unagundua kabisa ya kwamba mahali uliko siko mahali ulikotakiwa kuwa. Kuna mahali ungetakiwa kuwa, kuna uwezo unao ungeweza kukusaidia, lakini haujakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu kila ukitamani kufanya jambo, wanainuka maadui wanapingana na wewe, wanainuka maadui wanapigana na wewe. Oh, walipigana mwaka jana, mwaka huu wakijaribu kupigana na wewe watakutana na kisasi cha Bwana, na kisasi cha Bwana. Oh, kama walifanikiwa kupigana na wewe ni mwaka jana, ni mwaka juzi, mwaka huu wakijaribu kupambana na wewe, oh, watakutana na kisasi cha Bwana. Rika shakarabasaka. Oh, nami nakuombea mwaka huu waliokutesa miaka iliyopita wakaanguke mbele za macho yako, wakaanguke mbele za wangapi wananielewa hapa? Wako wapi ambao, oh, wale ambao walikucheka, walisema kwamba huyu mama hawezi kutoboa, hii ndoa haiwezi kuwa na amani. Oh, acha Bwana ainuke kama shujaa, akaachilie kisasi cha Bwana juu yao. Oh, na wao watajua ya kwamba huu ni mwaka uliokubaliwa kwa ajili yako, na mwaka uliokubaliwa haupigani mwenyewe, unapiganiwa. Oh, rika sakoroboshiki rimandarabasako. Mwambie jirani yako, mwaka huu usipigani mwenyewe. Tikisa kabisa, mwambie mwaka huu sipigani mwenyewe, yuko anayenipigania. Akikuuliza kwa nini, mwambie ni mwaka uliokubaliwa. Hebu sema ni mwaka uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni tafasiri ya kwanza, na nikaangalia Biblia nyingine ya Easy English Bible ya 2018. Easy English Bible ya 2018 anasema hivi, he has sent me to say this, now is the year when the Lord will be kind. Hebu sema kind. Hebu sema kind. Alafu anasema hivi, also the day when God will punish your enemy. Sijui kama kuna mtu ameelewa Kiingereza. And God will punish your enemy. Maana yake atawaadhibu maadui. Ripakoshikiri andarabasako. Sijui kama kuna mtu anaelewa leo. Unaelewa maana ya kuadhibu? Mimi ni mwalimu. Ukiita mwanafunzi kumwadhibu, maana yake hapo atachezea bakora za kutosha, si ndio? Au atachezea makofi, au atachezea makwenzi, na adhabu zinatofautiana. Tunaenda sawa? Sasa hizi English Bible nitakaona anasema ni mwaka uliokubaliwa. Halafu asubuhi nilikwambia ukitazama mpangilio wa hayo maneno, anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, halafu anasema na kisasi cha Bwana, na kisasi cha Bwana. Ni maneno ambayo hayaendani kabisa. Wale ambao wanajifunza kupangilia sentensi hayaendani, lakini Mungu alikuwa anajua anachosema. Kwa sababu ukianzia ule mstari wa kwanza anasema, oh, Roho Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta kuwatangazia mateka uhuru wao. Maana kuna watu ambao walikuteka. Isaya 42:22 anasema hivi, lakini watu hawa ni watu waliotekwa na kuibiwa. Manake wako maadui ambao wameteka baraka zako, wameteka maisha yako, wameteka uchumi wako, wameshikilia afya yako, wako maadui. Sasa Bwana anasema ya kwamba nikisha wafungua siwaachi hewani, na watangazia mwaka uliokubaliwa. Oh, nikishawatangazia mwaka uliokubaliwa, maadui zake siwaachi hivi hivi. I must punish them. I must. Lazima. Siwezi nikawacha hivyo hivyo. Oh, mwangalia jirani yako mwambie, alo, kama wewe ndo adui yangu pole. Mwambie Mungu atakupunish. Mwangalie kabisa, ukiona amekasirika ujue ndo adui yako, kwa sababu adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, maana yake karibu uliyekaa naye. Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu alitaka tujue ya kwamba mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa. Yuko serious, anamaanisha ya kwamba inawezekana umezunguka milima, anasema yatosha. Inawezekana wako ambao walisimama mbele yako kukuzuia, anasema yatosha. Mwaka huu hawatakuzuia na sitawacha hivyo hivyo, lazima nitawapanish, lazima nitawapanish, lazima atawaadhibu. Oh, ninakuombea ya kwamba wale maadui ambao wamefuatilia hatima yako, oh, my impossible yako yanapoposibika, Bwana akawaadhibu ili kwamba wasije tena wakasimama mbele yako. Oh, robo saka raba shanda raba saka. Na ndio maana Bwana akamwambia Joshua ya kwamba Joshua, hakutakuwa na mtu ambaye ataweza tena kusimama mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu watakachoona nitakachofanya, oh, kitawaondolea ujasiri tena wa kusimama mbele yako. Rapako rabashata, ambacho nitafanya juu yao hawatasubutu tena kusimama mbele yako. Kwa hiyo Joshua, ni msimu mpya umefunguka, ni mwaka uliokubaliwa. Sasa tembea kifua mbele, hakutakuwa tena na adui atakayekuwekea ukuta. Hautawekewa ukuta tena. Wangapi wananielewa hapa? Hautawekewa ukuta tena. Hebu sema sitawekewa ukuta tena. Sema kwa sauti, sitawekewa ukuta tena, kwa sababu Bwana atawaadhibu maadui zangu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Wangapi wanatamani Bwana awaadhibu maadui zako? Wangapi wanatamani? Oh, ninaona wale maadui ya kazini kwako, Bwana akiwaadhibu. Ninaona wale maadui waliozuia usiolewe, Bwana akiwaadhibu. Ninaona maadui ya biashara yako, Bwana akiwaadhibu. Haya, ya. Wako wapi washindi hapa ambao wanatamani Bwana aadhibu maadui zao? Nasema ukapiganiwe na Bwana, ukapiganiwe na Bwana, na hakutakuwa na mtu ambaye ataweza kusimama mbele yako. Oh, anasema ya kwamba kama nilivyomsaidia Musa ndivyo nitakavyokusaidia na wewe. Rapakoshata. Oh, maana yake ni kwamba msaada ule ule ambao ulikuwa juu ya Musa ndio ambao utakuwa na wewe pia, kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa. Hebu mwambie jirani yako, ni mwaka uliokubaliwa. Oh, mwenzenu usipigani mwenyewe, napiganiwa. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mwenzangu sipigani mwenyewe, napiganiwa. Mwambie na mwaka huu napiganiwa. Ukiweza hata kuweka kama ni mdada, mwambie kabisa, mwaka huu napiganiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa ukiendelea kusoma, anasema hivi, I will punish your enemy. He has sent me to everybody who is sad. They are so sad that it causes them to weep. He has sent me that I can make the happy again. Maanake naweza nikairudisha furaha tena. Naweza nikairudisha furaha tena. Alikuwa anazungumza na watu ambao wamefungwa, wametekwa, kuna baraka zao ambao maadui wamezishikilia. Kwa hiyo wanapita mahali wanalia kwa sababu wana uchungu ndani ya mioyo yao, wakiangalia vita kila kona, vita kila mahali, vita kila mwaka, vita kila siku. Na kuna mtu huko hapa, Mungu anazungumza na wewe, kila unachoanzisha, oh, ukianzisha maadui yanainuka. Kila mwaka unaoinuka unategemea kabisa kwamba huu mwaka utakuwa ni wa baraka, ghafla maadui yanainuka. Kwa hiyo inawezekana ndani yako una kilio, ndani yako unalia, au ndani yako una uchungu ya kwamba kwa nini kila mwaka inakuwa hivi. Oh, Bwana kanituma kwa ajili yako ya kwamba mwaka huu atarudisha furaha yako tena, atarudisha furaha yako tena. Wako wapi ambao wanasema ya kwamba furaha ya Bwana inarejeshwa tena katika mwaka huu? Furaha ya Bwana. Wako wapi? Pokea hiyo furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Wangapi wanapokea furaha ya Bwana hapa? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa tupungiane mkono namna hii. Nipungie mkono namna hii. Karabasanda rabashato. Sasa turudi kwenye ile pointi ya kwanza. Ile pointi ya kwanza ya maana ya mwaka uliokubaliwa. Nilikwambia ni mwaka ambao Mungu anaachilia kibali.
Cha wewe kupata msaada kutoka kwa Mungu wa kupata vitu ulivyotamani kupata na kufanya vitu ulivyotamani kufanya ambavyo hukuvifanya au kuvipata kutokana na upinzani wa maadui zako. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 45. Angalia Isaya ile sura ya 45, tusome tena hapo. Isaya sura ya 45, tusome kwa sauti ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu tusogee mbele. Isaya 45 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. 1 2 3 tusome. Anasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea kwenye Yoeli, anasema nami nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa, miaka uliyopoteza. Katika hiyo miaka kuna hazina ulitakiwa kuzipata, lakini maadui zako wameziweka gizani. Na si tu gizani, wameficha mahali pasiri. Na si tu kwamba wameficha mahali pasiri, wamefunga na milango mbele yako. Na si tu kwamba wamefunga milango mbele yako, wakaweka na milango ya shaba kwenye maisha yako, ili kwamba milango isije kafunguka. Hata kama ukipambana huwezi kuondoa hiyo shaba. Sasa Mungu anazungumza hapa, anamwambia Koreshi masihi wake ya kwamba mzee Koreshi, huu ni mwaka uliokubaliwa, nitakushika mkono. Hebu sema nitakushika mkono. Sema kwa sauti, nitakushika mkono. Unajua maana ya kushika mkono au kushikwa mkono, au unaposikia amemshika mkono, maana yake amemsaidia mahali ambapo yule mtu kwa nguvu zake alikuwa hawezi. Kwa hiyo amesaidiwa. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Mungu anamwambia Koreshi ya kwamba Koreshi, huu ni mwaka uliokubaliwa. Kwa hiyo katika mwaka uliokubaliwa nimekusudia kukupa hazina ambazo miaka iliyopita zilifichwa haukuzipata. Nimekusudia kufungua milango ambayo maadui zako walifunga na wakaweka milango ya shaba. Sasa Koreshi, sikia, inawezekana maadui zako wameficha hizo baraka kwa sababu ulikuwa unapambana mwenyewe. Sasa Koreshi, sikia, katika mwaka uliokubaliwa na kushika mkono, na kushika mkono, na kushika mkono, na kushika mkono. Wangapi ambao wanatamani Bwana awashike mkono mwaka huu? Wangapi wanatamani Bwana awashike mkono mwaka huu? Sasa cheki anachosema, angalia anachosema. Anasema hivi ya kwamba nitakushika mkono. Hebu sema nitakushika mkono. Sema kwa sauti, nitakushika mkono. Halafu cheki anachosema, na kutiisha mataifa yaliyosimama mbele yako. Manako wako maadui ambao wamesimama kwenye maisha yako, na ukiwatazama kwa nguvu zako huwezi, kwa uwezo wako mwenyewe huwezi. Na ndio maana miaka nenda rudi, wameshikilia baraka zako, wameshikilia muda wako, wameshikilia hazina zako, wakaziweka gizani na wakaziweka mahali pasiri. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu akikutazama maisha ulionayo hayaendani na taarifa iliyoko mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu hazina zako na baraka zako zimefichwa mahali pasiri, zimefichwa gizani. Na wewe unakaa na marafiki zako unawaambia kabisa ya kwamba this is not my life, this is not my level. Maana yake unajua mahali ulikotakiwa kuwa, kwa sababu baraka zako zimefichwa. Kwa hiyo Mungu anasema nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Kwa hiyo anasema Koreshi, nitakushika mkono. Nikisha kushika mkono, hao maadui zako sio tu kwamba nitawatisha, juu yako nitaachilia utisho ambao ukienda tena mbele yao, oh, watatetemeka mbele zako. Kwa nini? Kwa sababu naachilia utisho juu yako. Na mimi jioni ya leo Naachilia utisho wa Bwana juu ya maisha yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, utisho wa Bwana. Wangapi wanapokea utisho wa Bwana hapa? Ayayayayayaya, wangemshangilia Bwana. Wanaopokea utisho hapa wangemshangilia Bwana. Haleluya! Pokea utisho juu yako. Nasema pokea utisho. Wangapi wanapokea utisho hapa? Haleluya, haleluya. Sasa anasema hivi, anaendelea kumwambia ya kwamba Koreshi, nikishaachilia utisho juu yako, nitafungua milango iliyokuwa imefungwa mbele yako. Kuna mtu umesoma, una cheti kizuri, hujawahi kupata kazi. Kwa nini? Kwa sababu milango yako imefungwa. Kuna mtu unaanzisha biashara, kila unachoanzisha kinakufa. Sio kwa sababu huna uwezo wa kufanya biashara, milango ya biashara imefungwa. Kuna mtu uko hapa, ukiingia kwenye mahusiano, mahusiano yanakufa. Sio kwa sababu wewe ni mbaya, milango ya kuolewa imefungwa. Na kuna mwingine hapa, kuanzia Januari mpaka Disemba wewe ni mtu wa kuumwa. Kwa nini? Kwa sababu milango ya afya imefungwa. Imefungwa. Na afya yako ikafichwa gizani. Na kuna mtu uko hapa, unafuatilia haki yako miaka nenda rudi, lakini milango ya hiyo haki yako imefungwa. Sasa Mungu anamwambia Koreshi, huu ni mwaka uliokubaliwa. Walioshikilia milango yako, hata kama walifunga wakaweka makomeo ya chuma, lazima yatafunguka. Aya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 . Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Unisikilize dada, umetamani kuolewa kwa muda mrefu, milango ya kuolewa itafunguka. Unisikilize kaka, umetamani kuolewa kwa muda mrefu, milango ya kuolewa itafunguka mwaka huu. Umetamani kupata kazi, milango ya kazi itafunguka. Nasema hivi, kila mlango uliofungwa mbele yako ufunguliwe sasa. Hebu sema leo. Sema sasa, mtu ambaye milango yake imefungwa unamuona anavyosema tu leo. Yaani ameshikiliwa. Anasema leo, leo. Mungu asingehitaji kuachilia utisho alafu aende kupambana na maadui, maana yake wana nguvu kuliko wewe. Na ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema leo. Sema wiki hii, kila milango ambayo maadui zangu wameifunga katika mwaka huu na katika wiki hii, natangaza waziwazi leo ya kwamba hiyo milango itafunguka. Sema itafunguka. Sema funguka. Sema funguka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sasa tunapotamka namna hiyo, kuna watu ambao milango yao inaanza kufunguka. Sasa sikia anachosema. Anasema hivi, hiyo milango nitaivunja vunja vipande vipande na kukatakata mapingo yao. Manake God is serious. Mwaka huu, mwambie jirani yako, Mungu yuko serious mwaka huu. Umechekwa yatosha, umezalauliwa yatosha. Hayo sio maisha yako, hiyo sio level yako. Kuna milango imefungwa na Mungu mwaka huu anamaanisha, na ndio maana akatuambia start your impossible. Ay. My impossible yako lazima. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema mwaka uliokubaliwa ndio huu wa 2020? Start your impossible, start your impossible. Maana ni mwaka uliokubaliwa. Hebu sema ni mwaka uliokubaliwa. Sema ni mwaka uliokubaliwa. Haleluya, haleluya. Sasa cheka anachosema. Anasema hivi ya kwamba Koreshi, namaanisha nami nitakupa hazina za gizani na zilizofichwa mahali pasiri. Oh, unisikilize, itakusaidia. Ziko baraka zako zimefichwa mahali. Ziko baraka zako, uchumi wako umefichwa mahali.
Ndoa yako imefichwa mahali, nafsi yako imefichwa mahali, afya yako imefichwa mahali, biashara yako imefichwa mahali, stahiki zako kazini zimefichwa mahali. Na ngoja nikwambie, asubuhi ya leo nimekutana na dada mmoja ambaye amekuwa akifanya kazi kwenye kampuni, hajawahi kupandishwa, ana cheo kikubwa na miaka nenda rudi hajawahi kupandishwa. Wakati tunaomba, mapepo yakasema tulienda kumfunga kwa mganga wa kienyeji na tukaficha haki yake ya kupandishwa daraja na mshahara. Kwa dada watu anasema bosi atanipandisha, atanipandisha, hajui kwamba hazina zake zimefichwa. Mwambie jirani yako hazina zako zimefichwa. Mwangalie kabisa usoni, mwambie hazina zako zimefichwa. Wakati tunaomba, yale mapepo yakasema, kwa nini huyu dada amekuja hapa kwenye maombi? Nikayambia ni mwaka uliokubaliwa. Sasa sikia, kuyakemea sikutumia nguvu. Nilisema hivi, mapepo sikia neno la Bwana. Ni mwaka uliokubaliwa wa huyu dada kupandishwa cheo na mshahara. Katika jina la Yesu natangaza uhuru wake na ninamtangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Alafu nilipotangaza namna hiyo, mapepo yakapiga kelele, yakasema, mtumishi umejuaje? Anasema tumehudhuria maombi ya kila aina, lakini hakuna mtu aliwahi kujua ya kwamba kuna vitu huyu mtu alitakiwa vipate. Hakuna mtu aliwahi kujua. Wewe umejuaje? Nikamwambia sio nimejuaje, ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Kwa hiyo kuna watu ambao mko hapa katika mwaka huu na katika wiki hii tutakuwa na shuhuda za ajabu sana. Hazina zako za gizani Mungu atakurudishia, na ile heshima uliyopoteza Bwana atairejesha. Na mimi natangaza jioni ya leo, pokea hizo hazina, pokea hizo hazina. Wangapi wanapokea hapa? Nasema pokea. Haya. Wangapi wanapokea hapa? Nasema pokea. Nasema pokea. Wako wapi wanaopokea hapa? Haya. Hao maadui zako walioshikilia hazina zako, oh, natangaza mwaka wa Bwana wanatakiwa kuachia, wanatakiwa kuachia. Na mimi nasema pokea. Mandarabasakarabashandarabasiki. Ziko hazina zako zimefichwa. Na Mungu anasema kupitia Yoeli ya kwamba Yoeli, kuna miaka imeliwa, imepotea. Kuna hazina unazo, zipo. Mwambie jirani yako zipo. Haubahatishi. Kabla hujazaliwa Mungu alitembea maisha yako yote. Alipoweka nukta ya mwisho akaruhusu uzaliwe. Kwa hiyo unatembea mahali ambako Mungu ameshatembea kwa ajili ya maisha yako. Hauishi kwa kubahatisha, ila inawezekana unaishi kwa kubahatisha kwa sababu ya maadui waliosimama mbele yako. Oh, madam ni mwaka uliokubaliwa, hawatasimama tena mbele yako. Haya. Na hazina zako walizoshikilia wataziachia. Hebu sema, achia hazina zangu. Angalia anavyosema, angalia anavyosema. Angalia tu jirani yako, angalia jirani yako anavyosema. Hebu sema, achia hazina zangu. Sasa kuna mwingine anasema achia hazina zangu. Biblia anasema hivi, siku ya uweza wake watu watakuwa wakijitoa wenyewe. Manake uwepo wa Bwana unapojifunua mahali, hausubiri mchungaji aje kwambie pokea hazina zako, chukua hazina zako. Madam uwepo wa Bwana umejifungua namna hiyo, na ni mwaka wa Bwana, wale ambao wanajua kabisa kwamba kuna hazina ambazo zimeshikiliwa, wakienda kuomba unawaona kabisa ya kwamba wanamaanisha wanataka kupokea hazina zao. Na mimi katika wiki hii nataka nione watu ambao wako serious ya kwamba adui, sikia, umepambana na hazina zangu, yatosha. Katika mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie. Hebu sema achia, sema achia.
Bado, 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 bado. Na tunaposema namna hiyo, nguvu za Mungu, kuna msaada wa Bwana. Kumbuka ni mwaka uliokubaliwa. Kuna neema itapita, kuna upendeleo utapita, kuna msaada utapita juu yako, na utashangaa hazina zako zinaachiliwa. Hebu sema achia kwa jina la Yesu. Hawa wanaelewa, huwezi ukasema achia wakati umekaa. Hebu sema achia kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako ndo tumeshaanza maombi hivyo. Maana ni mwaka uliokubaliwa na Mungu anabadilisha na formula. Hallelujah. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Ramandarabasaka. Tunazo dakika chache pale, nataka tuombe. Ni siku ya kwanza, iwe ni siku ya kwanza kukupa hazina zako. Ni siku ya kwanza, ikawe ni siku ya kwanza kwenye maisha yako maadui zako kuanguka mbele yako. Ni siku ya kwanza, ikawa ni siku ya kwanza ya neema ya Bwana kuachiliwa juu ya maisha yako. Ni siku ya kwanza ya semina, ikawe ni siku ya kwanza ya milango mbele yako kufunguka na ukapokea hazina. Wangapi wanapokea hazina zao? Wangapi wanapokea hazina zao? Ayayayayaya. Wangapi wanapokea hazina zao? Uchumi wako uliofichwa, nasema pokea. Ayayaya. Kibali chako kilichofichwa, nasema pokea. Upendeleo wa Bwana ukawe juu yako. Barua zako kazini za kupandishwa cheo ambazo zimekaliwa, nasema pokea. Wangapi wanapokea hapa? Wako wapi wanaopokea hapa? Hebu mshangilie Bwana. Ayayayaya. Ongeza makofi na vigelegele. Ayayayaya. Mwambie jirani yako ya kwamba ni mwaka uliokubaliwa, ni mwaka uliokubaliwa. Mwambie jirani yako, hebu mtikishe kabisa, mwambie huu ni mwaka uliongojea kwa muda mrefu, uliongojea kwa hamu, kama mlinzi aingojavyo asubuhi. Huo mwaka umefika, huo mwaka umefika, huo mwaka umefika, huo mwaka umefika. Orobosaka, huo mwaka umefika. Karabashanda, ukakumbukwe na Bwana. Rikashata karabashanda, oh, Bwana akakutetee. Karabashanda, Bwana akakupiganie. Ripakoshata, oh, Bwana akakutambulisha mwenyewe. Rapako rikashata, oh, Bwana akafungua milango yako mwenyewe ambayo ilikuwa imefungwa. Ribashata, oh, ukaupako unapita juu yako. Karabashanda rapako karabashata ribosha karabasako robosha. Neema ya Mungu niku. Nyanyua mikono yako kwa dakika moja tu. Lord, ninakusifu
Ninakusifu nakushukuru,
Baba, tunakuinulia mikono yako Bwana,
nakuinulia mikono yangu,
mikono
nainua juu
nainu.
mikono yangu,
Jiachilie mbele za Bwana, nguvu za Mungu zinapita.
mikono yangu,
Urejeshewe hazina zako, upewe haki yako.
ninakusifu Bwana,
Sifa
nakushukuru.
nakushukuru
Oh, nakuinulia mikono, sema mikono yangu,
na kuinulia mikono yangu. Yes, mikono ya
mikono yangu,
nainua juu,
mikono yangu,
mikono ya
mikono yangu.
nainua
Oh, ninakusifu Bwana,
ninakusifu.
ninakusifu Bwana.
Yes, nakushukuru. Yes, Lord.
Oh, nakuinulia Mikono, sema tena, mikono yangu,
Na kuinulia. Mara Ya mwisho tena, mara ya mwisho tena. Yes, Lord. Yes. Mikono ya
mikono yangu,
nainua juu,
mikono yangu,
mikono ya
mikono yangu.
nainua juu,
Hey, ninakusifu Baba,
ninakusifu
ninakusifu Baba, my God.
nakushukuru,
Oh, nakuinulia mikono yangu, sema mikoyo wangu, na moyo, na moyo, na moyo wangu,
na kuinulia mikono na moyo wangu, moyo wangu nainua juu.
na moyo wangu,
Yes, Lord. Na moyo wangu
na moyo wangu,
nainua juu,
ninakusifu Baba,
ninakusifu
ninakusifu Baba.
nakushukuru. Yes, Lord.
Oh,
Yes. Robo koria ndarabasa.
nakuinulia, nakuinulia, sema na moyo wangu,
Robo koria. Robo rikasha. Robo koria ndarabasaka. Oh, ribo sana.
na moyo wangu,
Ribo koria ndarabasa. Oh, robo koria karabashanda.
na moyo wangu,
Oh, ribosa. Ribo shanda.
na moyo,
Oh, robo koria. Rapa karabashaka. Oh, robo koria.
ninakusifu Baba,
Ribosa. Rikasha. Oh, robo. Mando robos.
ninakusifu Baba.
Rikashata. Karobosi. Robos.
Hey.
Ribo shanda rabasa.
My God,
Na moyo
good you,
nyanyua mikono yako juu. Nguvu za Mungu ziko hapa.
Jesus.
Kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia uhuru mateka na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na kisasi cha Bwana juu ya maadui zako, na kisasi cha Bwana juu ya maadui ambao wamefunga milango yako, na kisasi cha Bwana juu ya maadui ambao wameshikilia hatima yako. Raba koria sata. Hebu endelea kuomba. Upako unapita, upako unapita, upako unapita, upako unapita, upako unapita, upako. Rapa korobosa karabashanda. Oh, maana ni mwaka uliokubaliwa, maana ni mwaka uliokubaliwa, ni mwaka uliokubaliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hazina zako, hazina zako ambazo zimefichwa, Bwana anazirejesha, anazirejesha, anazirejesha. Oh, na milango iliyofungwa, oh, Bwana anaifungua, anaifungua. Rabakoria saka karabashanda karabasaka orobosaka. Endelea kuomba, chochea, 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 chochea. Maadui zako wanaachia, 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 wanaachia. Orobosa roborishata karabashanda orisa. Upako, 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 upako. Oh, kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta karabashata kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Oh, rikasha, rikasha karabasa oramashanda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Maadui zako wanapigwa mbele yako, wanapigwa mbele yako, wanapigwa mbele yako. Rikasha karabashanda. Wakikuuliza waambie ni mwaka, waambie ni mwaka uliokubaliwa, uliokubaliwa, waambie ni mwaka. Tangaza mwaka, tangaza mwaka uliokubaliwa. Tangaza, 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 tangaza mwaka, tangaza mwaka, tangaza mwaka uliokubaliwa. Tangaza, tangaza. Haya, tangaza, tangaza, tangaza. Rababababa, rabababa, rabababa. Haya, tangaza, haya, tangaza, haya, tembea, Tembea omba, tembea omba. Rabakorobo, karabasanda, oribosa, oriboko, karabasika, orabashanda, orobosaka, orobosaka, karabashanda, rikashata, kandarabako, kandarabasa, orobosika, orobosaka. Ni o na
Na po amani kama
shwa
shwari, my God.
ama
Neo na po shida
shida kwa mambo yote amenijulisha. It is well.
kwa mambo
Ni mwaka uliokubaliwa. Amenijulisha, amenijulisha ya kwamba ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka.
yote
Orobo saka, ni mwaka.
umenijulisha
Orobo shanda, robo koriandarabasa.
ni salama rohoni
Oh, ripaka, korobo, ribo, orobo shaka, yandarabasaka, karobo koria.
mwangu, dhambi zangu zote wala
Oh, riba shaka rabasako. So, wala hasi
si nusu
zimewekwa, zimewekwa, wekwa msalabani.
zimewekwa msalabani,
Oh, wala sichukui, wala
wala
sichukui
sichukui laana
la na. Yes, yes, it is well, it is well.
yake, ni salama
Robo shaka, kando robosa, oh, riboko, karabash, ramandarabasa, rabo, robo, robo koria, karabashanda rabasako.
rohoni mwangu, ingawa
Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana.
shetani
Inua mikono yako juu.
hata anitesa, my God, nitajipa
Yes, Lord, yes. Yes. Nitajipa moyo. Nitajipa moyo. Moyo, moyo.
moyo, kwani Kristo
Oh, Kristo ameona. Ameona unyonge wangu. Rabakoria shata. Ameona, ameona. Ameona unyonge wangu. Ripa karabashanda.
ameona
Orobosaka.
unyonge
Oroboshanda. Kandorobo. Oribos. Ribo. Karabashanda.
wangu, amekufa kwa
Karabashanda. Karabashanda. Oh, Riko shanda rabasa. Robo shaka rabasa.
roho yangu. My God,
Salama. Salama. Nyanyua mikono yako.
my God, my Lord,
Rohoni. Rohoni.
my God, ni salama rohoni mwangu.
Haleluya. Ongeza shangilia Yesu. Shangilia kwa makofi. Inua mikono yako kwa Bwana.
See how you turn for me.
Piga makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Robo korianda rabasaka.
See how you turn for me.
Oh, ribo sanda.
See how you turn for me.
Karabashanda. Oh, robo koria saka. Oh, riko sanda.
My Redeemer needed.
Oh, robo korianda rabasika. Karobo.
Jehovah Adonai.
Robo sanda. Robo sanda.
Jehovah Adonai.
Robo korianda rasika. Oh, riko koshanda rabasaka.
Jehovah Elohim.
Roko karabashaka.
Jehovah Adonai. Jehovah Elohim.
Yes.
Thank you, Jesus.
Yes.
My God.
Chukua sadaka yako tumalize. Muda wetu umetutupa mkono. Lakini tunayo Alhamisi, tunayo Alhamisi na Ijumaa. Tunayo Alhamisi na Ijumaa.
Wala hata usivunjike moyo, Alhamisi na Ijumaa ipo. Jitahidi tu uwahi upate nafasi yako, na upako Mungu amesema utakuwa ni mkubwa. Nyanyua sadaka yako juu, tumalize. Tumalize. Iko neema iko juu yangu kwa ajili ya somo hili ya kutangaza mwaka uliokubaliwa. Na mimi nataka nitangaze mwaka uliokubaliwa kwenye maisha yako kwa njia ya sadaka ya damu ya Yesu na sadaka uliyoiambatanisha. Nataka nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa ajili yako. Nyanyua mikono yako juu juu kabisa mbele za Bwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Wewe ni Alfa na Omega. Leo ni siku ya kwanza. Asante kwa ajili ya upako wa Alfa ambao umetufunika hapa. Nasi tumeuona mkono wako siku ya kwanza, e Bwana, ya semina katika wiki hii hapa Kijitonyama, Dar es Salaam, katika madhabahu hii ya dunia nzima. E Mungu, katika jina la Yesu, sawa sawa na neema uliyoachilia juu yangu, e Bwana, ninatangaza mwaka uliokubaliwa juu ya watoto wako hawa, juu ya kazi yake, juu ya ndoa yake, juu ya uchumi wake, juu ya biashara yake, juu ya afya yake. Natangaza mwaka uliokubaliwa kwa ajili yake kwa damu ya Yesu Kristo. Wanapotoka hapa, e Bwana, neema yako iende pamoja nao, ikawalinde njiani, ikawalinde e Bwana majumbani, ikawalinde kwenye vyombo vya moto kwa damu ya Yesu. Tupe tena neema e Bwana kwa ajili ya siku ya kesho, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen, na tumshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Ongeza makofi kwa Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah.
Tulia upokee mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Nenda ukaone hazina zako zilizo gizani. Bwana akadhihirike yote yaliyofichika, na nuru ya Yesu Kristo akakuangaze na mkono wake ukawe juu yako. Nenda kwa amani sasa na daima. Amen.
Thank you, Jesus.
You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Thank you, Jesus. We give you all the glory. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. We give you all glory. We give you all the glory.
We worship you, our Lord.
Yes, Lord.
You are worthy to be praised.
We give you all, we give you all.
We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
We